Sijajua Mungu ameniandikia siku ngapi wala miaka mingapi. Hili ni mambo ya Mungu. Na hivi natakiwa nijenge taifa. Pale napolima lazima paende sokoni pakachangie kodi. Ni jambo la kumshukuru Mungu pamoja na serikali ya Tanzania. Ninaishi kwa mazingira magumu na hali ni ngumu. Naishi kwenye nyumba za kupanga na sina mahali pa kukaa. Ninaomba serikali, watoto watulia. Najua mmeshikamana kwa njia moja na namna nyingine. Naomba mwenzenu ni binadamu, nina familia, lakini kwa changamoto mbalimbali ambazo ninazo, ninapambana nazo kadri na uwezo wangu, japo kuwa sitembei. Ni wa kubebwa toka nilikotoka nyumbani, mmeona mtoto alivyonibeba, japokuwa ni mahali karibu, lakini sasa kwa mtu mzito kumbeba inakuwa ni changamoto. Ninaomba, sina mahali pa kuishi, ninakula hivyo hivyo naishi, lakini watu wananitambua jinsi ninavyopambana. Sina mtaji, magonjwa yamenielemea, sina jinsi, hayanianza utotoni, yamenianza ukubwani. Hivi sasa hivi na miaka 58. Lakini magonjwa yamenianza mwaka 2006. Kulingana na uchumi niliokuwa nao, sikuweza kuyamudu magonjwa. Na yalizidi kuninyemelea usiku na mchana, hatimaye yakaniangusha. Mnitambue kwamba ni mzee Jackson mwenzetu wa kwenda dukani kununua magonjwa. Naomba msikilize kilio changu. Nimehifadhiwa kwa nyumba za watu mwaka 2009 mpaka leo hawajachukua hata 100 toka nianze kuumwa. Ndugu zangu, naombeni serikali, naombeni ofisi, naombeni muwe pamoja, mshikamane pamoja na kulijenga taifa la Tanzania. Nawashukuruni sana. Asanteni, sina kusema. Nashukuru kwa chakula hicho mlichonipatia, kitanisukuma siku mbili tatu. Kwa ajili ya kupitia kwenu Tulia, najua nyinyi ni Tulia wenyewe. Mubarikiwe sana. Hivi ndivyo hivi ninaishi kwa kuunga, kwa kuunga. Mahali pa kwenda lazima nitumia gharama. Hospitalini nitatumia gharama. Sasa kwa hali kama hii, kwa kweli nimekuwa tete. Ninaomba mnisaidie mwenzenu, na mimi nimeendesha gurudumu la serikali, wala sijajua kwamba huyu ni mzee nimesaidia. Naomba na mimi munione kama ni binadamu mwenzenu.
Namshukuru sana Tulia kwa kutuwezesha kutupa chakula cha sikukuu. Namshukuru sana sana kwa sisi walemavu na wazee wangu wote tunashukuru. Kipindi cha nyuma ilikuwa hatupati, ilikuwa hali ngumu ngumu kidogo hivi, ilikuwa tunajibangaiza na nini, lakini kwa dada yetu huyu tunashukuru, tunaweza tunapata chakula na watoto wetu nao wanajitahidi kula na nini. Tunashukuru zaidi na majirani zangu wote tunashukuru.
Lengo limetimia, tumezitembelea zaidi ya kaya 180 ambapo tunapata idadi ya wanufaika zaidi ya 1000. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunaendelea kumshukuru kwa kweli kwa hichi kikubwa ambacho mbunge amekifanya. Tumekuwa na mapokeo mazuri, tumepata walengwa, wananchi ambao wanaishi kwenye mazingira magumu na wamenufaika. Lakini pia tunawashukuru viongozi wa serikali, wenye viti wa mitaa, mabalozi, lakini pia na madiwani kwa kile ambacho mheshimiwa mbunge alikuwa anakifanya cha kutoa chakula kwa ajili ya hao wahitaji ili wanapoenda kusherehekea sikukuu za Pasaka washerehekee sawa na wengine. Basi na madiwani walikuwa wanatunga mkono. Mbunge anatoa mchele, madiwani wanatoa mboga. Kwa hiyo ni jambo limekuwa zuri sana. Lakini sambamba na hilo, yapo mengi ambayo tumekutana nayo sisi kama viongozi wa Kimbiza Bendera tumeyapokea. Tunaamini kabisa tunaenda kuyawasilisha kwa mheshimiwa mbunge na yeye atasema neno lolote kwa ajili ya yale ambayo hayakuwa kwenye mpango wetu. Kitu kikubwa ambacho tumekibaini kwamba jamii yetu bado kuna wahitaji wengi sana. Kwa hivyo tumeendelea huku tukikimbiza bendera ya upendo, kuhubiri upendo. Mheshimiwa mbunge anafanya kwa nafasi yake, uwezo wa kuwafikia wananchi wote sio yani upo, lakini sio kwa kiasi kikubwa hicho. Kwa hiyo tunatembea hivi mahususi kabisa kuwaomba mkono na wadau wengine ambao pengine wana uwezo wa kuwasaidia wananchi wetu au majirani zao hawawasaidii. Kwa hiyo tunakimbia kuwaomba wajitokeze kumuunga mkono mbunge, lakini pia kuwasaidia wananchi ambao wanatuzunguka. Ilikuwa ni wananchi wote ambao wanaishi kwenye mazingira magumu. Unajua kwenye jamii zetu tunayo makundi mbalimbali. Tunayo makundi ya walemavu, lakini pia wapo wananchi ambao kupata mlo mmoja kwa siku ni changamoto. Sasa kwenye jamii zetu tunaishi na watu wenye uwezo ambao pengine wangeweza kuwasaidia na wawasaidie. Kwa hiyo lengo la bendera hii ilikuwa ni kuhamasisha hawa watu wengine wapite na waweze kufanya kama ambavyo mheshimiwa mbunge amekuwa ni kitabu huru, lakini pia amekuwa ni darasa huru la kila mtu kujifunza.